Na hii ni episodi ya kwanza ya picha ambayo wanaita The Judge Returns. Kwenye jamii ambapo mfumo wa sheria umeharibika, huduma ya kuondoa watu wasio na makazi mjini imeleta mateso. Hanyong anaonekana ni kama hakimu mwenye moyo safi na hekima, lakini ukweli ni mgumu sana. Anashirikiana sana na watu wenye nguvu na matajiri. Anaishi maisha ya kimawazo. Ameoa katika ndoa yenye manufaa ya kifedha na ana mzazi mgonjwa ambaye ana mahitaji makubwa ya kimatibabu. Kesi kuu ya episodi ya kwanza ni dhidi ya Gojin Chemical, kampuni iliyoendeshwa vibaya ambapo wafanyakazi walithibitishwa kuwa na ugonjwa mbaya ambao umeathiri sana, lakini familia za waathirika zinataka fidia. Hanyong badala ya kutoa haki anatoa uamuzi wa kuwabania kutoa fidia. Siku hiyo hiyo, mmoja wa waathirika Hanayong anaamua kumaliza maisha yake kwa sababu ya uamuzi wa jaji aliyotoa. Kim Jin-ha, mwendesha mashtaka jasiri ambaye anaanza kufuatilia kesi ya S Group, kundi lenye nguvu lililo nyuma ya nguvu nyingi. Hatimaye Hanayong, kutokana na mzigo hatima na hatari ya upendeleo, anaenda kutoa siri za S Group. Jambo ambalo linawashangaza watu wengi wa S Group. Huu uamuzi unamweka hatarini kuliko hapo awali na kuashiria mabadiliko makubwa katika njia yake ya haki. Usikose episodi ya pili. Usisahau kusubscribe channel ili kuona.